Ya, nilivyoenda kulikuwa na foleni, lakini kwa huku Tanzania tulikuwa wawili tu, mimi na Harmorapa.
Harmorapa.
Mimi na Harmorapa.
Yo, it's your boy Kisumu Dunia, ni Mzungu TV pamoja na Asas. Enjoy that feeling.
Bwana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel hii na kurushia update na info zote ambazo zina trend kwenye media na mitandao ya kijamii. Leo tupo kwa msanii wa Bongo Movie ambaye amefanikiwa kwenda Zimbabwe kukata vidole. Kama unavyomuona tumemkuta eneo hili hapa. Kwa hiyo lengo kubwa ni kutaka kujua ni namna gani alikwenda Zimbabwe lakini kufanikiwa vile kukata kidole na kurudi tena Tanzania amini TZ. Bwana, mambo vipi?
Shwari kama kaa.
Safi. Kwa majina ningependa kujua mheshimiwa unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Maga.
Mada jamani, amezoeleka vile vile ni msanii wa Bongo Movie. Upo na mwanadada mlimbwende kabisa hapa, ningependa naye nijue anaitwa nani. Dada unaitwa nani?
Naitwa Kincha.
Kincha.
Ndio.
Okay, upo na Mr hapa au kuna mtu unapiga naye?
Niko na Mr.
Okay. Bwana kaka, lengo kubwa kuja hapa ni kutaka kujua wewe safari yako ya Zimbabwe ilikuwaje, ulifanikiwa vipi na vipi lengo lako, kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanikiwa kukata vidole, akikata Harmorapa, wewe hapa na wewe pia umeenda Zimbabwe lakini umekata kidole. Lengo kubwa la kwenda Zimbabwe ni kwamba huna pesa za ambazo umezipata kwenye Bongo Movie na umeenda kuongezea zaidi, au ni vipi, au hali ngumu ya maisha nini hivyo?
Hapana, sio kwamba sina hela. Sisi wasanii tuna hela sana, ila sema ni sisi wazee wa bata. Yani katika watu wanaoongoza kwa bata ni wasanii. Yani hela tunajua kuzitumia, pia tunajua kwa kuzitafuta.
Wanasema Bongo Movie sasa hivi imekufa toka Kanumba ameondoka nayo haina hela. Inaoneka wazi kwamba haina hela kwa sababu leo umekwenda Zimbabwe.
Yeah, of course mimi nimeenda Zimbabwe. Kwanza nilivyosikia tu Harmorapa ameenda Zimbabwe, mimi nikakata tiketi kwa haraka sana. Nikazama airport nikaruka. Kwa hiyo nikaenda Zimbabwe na lengo langu limetimia, nimekata vidole viwili.
Tunaona unavuja damu kaka mzee baba. Vipi, mbona damu hazikauki?
Yani hapa na yani plaster yani nabadilisha mara kwa mara, lakini hela nilizoingiza hapa, yani mimi ni bilionea. Hakuna msanii Bongo Movie mwenye hela kama mimi hapa.
Kwa unamaanisha kwamba toka umekwenda Zimbabwe umekata kidole hivyo nini, umekuwa mtu wa bata sana. Malengo yako makubwa ilikuwa ni nini?
Mimi kwanza na dream na ndoto ya kufanya movie kubwa sana. Unajua kama sasa hivi Bongo Movie imepoa. Kuna wakati wa nyuma Kanumba alituletea heshima kubwa sana, kutusogezea Bongo Movie ilifika mahali parefu sana. Sasa ikafika wakati ikafubaa. Sasa kwa vile mimi na ndoto nataka niachie project yangu kubwa sana, nataka niwashirikishe wasanii wa Nigeria ili nikuze sanaa yetu.
Kukuza sanaa ya Bongo.
Nikuze sanaa ya Bongo, ndio lengo langu mimi.
Lakini tunaona sanaa imepoa kivile, alafu wasanii hasa wa Bongo Movie ndio wasanii ambao wanaongoza kuwa maskini, yani wanaonekana ni watu ambao mupo mupo tu, na hii inaonesha kabisa kwamba ukaamua kwenda Zimbabwe. Unazungumziaje kwamba ili wasanii wa Bongo Movie na Bongo Flava at least ndio wana hela, ukiangalia wakina Diamond, wakina Harmonize nini, wewe unazungumziaje?
Kwamba Bongo Movie wasanii sio kwamba hawana hela, wana hela sana. Ndio kama nilivyokuambia, wasanii tunapenda bata. Kama mimi hapa nilivyoenda Zimbabwe, sio kwamba sina hela, nina hela, sema kule nimeenda kuongezea tu ili nikamilisha mambo yangu.
Tumeona wasanii wengi ambao wana wa Bongo Flava ndio wenye hela kwa sababu wanakuwa na mikataba na makampuni makubwa nini na nini, wanafanya vitu. Wewe kwa upande wa Bongo Movie ni wachache sana, wachache sana labda ambao wanakuwa na connection na wasanii wa Bongo Flava. Nyie mnazungumziaje hapo kwa upande wako?
Yani ndio maana nasema hivi, kwa sisi waigizaji wa Bongo Movie hela tunayo, sema ile hela kuiboost izalishe Ndio hapo unakuta wasanii wengine wanafuata mambo yao, lakini mambo ya sanaa wanafanya wanasimama. Ndio maana akasema kama mimi ndio msanii sasa hivi mwenye hela, mwenye nyumba kali, mwenye gari kali. Ndio maana nataka nioneshe, nirudishe heshima kama zile za Kanumba, tena zaidi ya Kanumba.
Hebu tuzungumzie safari yako ya Zimbabwe, au sio? Tuangalie safari yako ulivyofika, ukata tiketi ukaenda Zimbabwe, inakuweje maisha ya kule? Wajue watu ambao labda kwa nyie ambao mmefanikiwa kwenda Zimbabwe ili waelewe kwa ufasaha zaidi. Inakuwaje unafika kule, unakatwa, unapewa keshi nini na nini, na wewe ulivyofika ilikuwaje? Labda upande wa foleni ukiangalia labda kama kuna mwamko wa Tanzania ambao umefika kule.
Ya nilivyoenda kulikuwa na foleni, lakini kwa huku Tanzania tulikuwa wawili tu, mimi na Mrapa.
Harmorapa.
Mimi na Mrapa.
Vipi ulifanikiwa wewe kukata na ilikuweje katika utoaji wa keshi?
Mimi bwana, keshi nilipata kama milioni 90. Kikata ukiongeza hichi cha mission kama milioni 90 hivi.
Milioni 90. Ambapo mpaka sasa hivi umetumia tumia zimebaki shilingi ngapi?
Kama hapa nimetumia kidogo, lakini kaunti bado nasoma. Alafu yani mwandishi, nikwambie kitu, kukata kidole sio kazi ngumu. Yani nimepata uchungu sana. Sasa kwa vile na uchungu na hela nitafanyaje? Yani kinauma, mpaka leo hakijakauka, vinauma hivi. Yani nashindia tu kubadilisha bandage hapa. Yani mpaka ukiona nimeshika hii hela sio mchezo.
Lakini kwa nini unywi pombe? Umeonekana ni mtu ambaye unatumia drink soft. Kwa nini unywi pombe?
Kwanza mimi pombe situmii, napenda tu kunywa vinywaji vya kawaida. Ya, ndio vinywaji vyangu. Kwa hiyo mimi mambo yangu saizi yako super. Ndio maana hata hapo mbele kuna mkataba mmoja hivi nakuja kuusaini.
Mkataba gani?
Unaona huu?
Nini hiyo?
Asas Drink Yogurt.
Kwa ina maana una mipango na kufanya kusaini mkataba na Asas?
Tumeshaongea naye sana. Tumeshakaa naye tayari baada ya mkataba tu kukamilisha mambo fulani, makubaliano na nayo.
Bwana, kwa ina maana ukiachilia ukizungumzia sana labda kuhusiana na Asas na pesa ambazo upo nazo, ina maana una uhakika kwamba unaweza ukafanya project moja ambayo ni matata sana. Ukiachilia sasa hivi mmepoa, wasanii wa Bongo Movie mmepoa. Hii una mipango gani kwenye upande wa kuachia movie?
Ya, kama nilivyokuelekeza awali, yani mimi nataka nilete heshima ya Bongo Movie. Na hili jambo nitaka liwe kubwa, ilete heshima. Kama Bongo Flava imejitahidi sana, Bongo Movie tumelala. Ndio maana mimi nataka nishirikishe wasanii wakubwa wa nje. Ndio maana hapa nikijumlisha na hela nilizo nao, ukijumlisha na madili yanayokuja kama mkataba inakuja hivi, kwa hiyo movie nina imani itafanyika movie kubwa sana na nitaandika historia.
Utapiga historia kubwa sana na una mpango wa kutoa movie kubwa sana ambayo itajumuisha wasanii kutoka
Ndio. Wasanii kutoka Nigeria,
Nigeria pia.
wengine watatoka Kenya. Yaani kwa hiyo Afrika hiyo, Afrika nzima nitawashirikisha baadhi. Kwa hiyo hapa nitakaa na project yangu kwamba tumchukue msanii wa Nigeria, tumchukue nani, labda Kenya tumchukue nani. Kwa hiyo tutachukua sehemu tofauti, nchi tofauti tofauti.
Una mpango gani au harakati zako katika movie, kwamba una ndoto gani kuifikisha tasnia ya Bongo Movie?
Na ndoto nzuri, nataka yani Bongo Movie ifika mbali, itambulike yani dunia nzima kwamba Tanzania kuna waigizaji, Bongo Movie kuna waigizaji. Ndio lengo langu mimi.
Okay, kwa hapa Tanzania kibongo bongo tukizungumzia, ni msanii gani wa Bongo Movie ambaye kidogo unaona anafuata nyayo zako, yani kidogo anachua chua au vipi?
Wapo wengi, lakini naweza nikamtaja kama Pimbi.
Pembe si ndugu yako?
Yes, mtu kwao.
Yani ndio msanii ambaye kidogo unamuona anafanya vizuri.
Pimbi mimi namkubali. Yaani lisha hata eti napendelea eti nyumbani kwanza, hapana. Mimi namkubali.
Mbona kuna wasanii wakubwa tu akina JB nini, akina Lake Ghost.
Naanza mimi nimeanza kwanza Pimbi wa kwanza, anakuja kina Gabo, ama anakuja Madebe.
Ndio watu wangu wanakubali. Lakini wa kwanza Pimbi. Sio kwamba eti namtetee kwa vile ndugu yangu, yeye namkubali tu kwa kazi yake anayofanya. Au wewe mkubali?
Mimi wote nawakubali, hasa wewe na kukubali. So unajua utanipa ya maji hapa nini, kwa sababu wewe ndio moja kwa moja mimi na appreciate kwamba wewe ni msanii mmoja hatari sana. Tukiangalia kibongobongo, tukiacha kukubali, unaohisi kidogo wanafanya vizuri sana, yani ni top kama Kanumba, wanaofanania ni nani? Ni nani?
Ni wengi wanaofanya, lakini kwa mimi upande wangu Gabo.
Gabo. Namba moja Gabo. Wewe na Gabo nani mkali?
Kwa sababu mimi hata maandiko yanasema hivi, watu kukusifia jisifie. Sio ujisifie kabla hujasifiwa. Kwa hiyo watu wamesha nisifia.
Wewe anakusifia.
Kwa hiyo mimi
Ina maana ukizungumzia Tanzania wewe ndo namba moja.
ndo namba moja mimi hapa.
Kwa sababu kwanza una hela.
Kwanza nina hela.
Una hela pia vile vile una mkataba, unataka kufanya mkataba na Asas.
Ya, na pia mashabiki wananikubali. Kwa hiyo kila sekta namshukuru Mungu kweli.
Okay, nini kauli yako hasa kwa wasanii ambao wanajisahau katika movie? Kwa sababu imeonekana wasanii wa Bongo Movie wanajisikia sana, yani nasikia maswala makambini hawataki kuja, wanataka eti walipo hela nyingi katika swala la makambini. Wewe kwa upande wako unazungumziaje wasanii wa namna hii?
Kwanza mimi nashauri tu wasanii wenzangu wajitambue. Wajitambue kama kweli unapenda kipaji chako kioneshe. So inafika wakati unasema umefulia, wakati haujafulia. Kwa hiyo ukijitokeza mtu anavyokuita kwenye movie, pokea. Maana ukishirikishwa kwenye movie sio hivi hivi, lazima ulipe. Kwa hiyo mimi nawashauri tuifikishe sanaa yetu mbali, tusikilizane sisi wasanii afu tupendane.